Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu wakereketwa wangu wa habari mbalimbali za Babu Haji. Jamani, kwa wale mliokosa pete, ninaombeni tafadhali, pete zimeshapatikana, zipo za saizi yote, na bado pete ziko katika ofa ya 150,000, iko kwenye laki, nafikiri ndio hivyo. Ile ya 100,000 iko kwenye 70. Asante sana. Inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na taafifu kwa wale ambao walikuwa wamekosa kwa sababu ya uhaba kidogo wa mfukoni. Nimewafanyia hilo punguzo kama sadaka ya mwaka huu. Mwenyezi Mungu anijalie uhai niweze kuuvuka salama. Na mitihani ninayo mingi sana sana sana. Ninarogwa usiku, ninarogwa mchana, ninarogwa nje huko watu wanaroga, ndani humu humu kwangu ninarogwa. Umeona? Lakini dua zenu zinahitajika sana, kwa sababu mimi ni mtu wa muhimu sana sana kwenu, kwa sababu mtu anayetoa elimu kama hizi bila kificho, bila kusema mambo mengine nifuate inbox, bila kusema hapo mbele kuna kitu cha kuongeza utanitafuta, kwa kweli ni wachache sana, ni wachache, na Babu Haji akiwemo. Sasa hawa wachache, mimi ninachokijua nitakufundisha, na wewe unachokijua basi na wewe nifundishe. Nataka mnifundishe nani dawa ya kufanyeje, dawa ya kubadilika, na kuwa fisi, na kuwa kinyonga, na kuwa fisi kama fisi mruru kama huyu wa kwangu, ila sio abadilike yeye, nibadilike mimi mwenyewe. Nibadilike niwe kipepewa, niwe nakula nakunywa juisi bure, niwe inzi, niwe nakunywa soda bure. Watu wanazo hizo dawa, basi mnifundishe. Mwenye maarifa mengine mengi, tunabadilishana maarifa. Ukinifuata kwenye hii box, babu mimi bwana najua kitu fulani, na mimi nakwambia na mimi nakupa kitu fulani. Babu mimi nataka niwe ninapaa, na wewe mimi nataka niwe nawavimbisha watu macho yanakuwa makubwa kama ya nani, ya kinyonga. Hivyo ndivyo tunavyokwenda, elimu ndivyo inavyokwenda namna hiyo. Hakuna mtu ambaye anajua elimu zote mwenyewe. Ukifika kwa mganga mwingine anakuambia hapa bwana umefika bwana, yaani kitu chochote unachokitaka wewe sema, mimi nafanya. Huyo mwizi. Kwa sababu anayejua mambo yote hapa duniani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sisi wengine tunaungaunga, tunafundishana na mambo ya kuelekezana, mambo ya kuelekezana hapa na pale. Hiyo ndiyo maarifa. Wanasema ilmu lghaibin, ilmu ni ghaibu ya kila mmoja, Mwenyezi Mungu kampa anavyotaka. Pia ilmu ni bahari, ni bahari hili ukisema kalichote lote nimalize, utaanza bado nazaliwa mpaka unakufa bado nalichotaga tu maji. Kwa hiyo na bado utayaacha humo, na bado unapoyachota huyapi athari yoyote ya kupungua wala namna gani. Ndio maana Mwenyezi Mungu akayatia kachumvi. Umeona? Huko huko baharini kuna wanyama, kuna wadudu, kuna mende, kuna mende unaona hao wanatembea tembea kwenye vyoo vyetu, na kule wapo. Kuna wanyama kama nani, kama kifaru yule, lakini ukiingia huko baharini tena utamkutamo kifaru mwingine anaitwa kiboko. Unaona? Asante sana. Hii ni maajabu ya mchanga wa makaburini namba 4, yani 4 o'clock to the nini the kaburis. Umeona kaburis. Kwa hiyo mchanga huu bado tunaendelea na maajabu yake makubwa sana sana sana. Sasa leo tunaenda katika kaburi ambalo limetitia. Limetitia. Kaburi hili lililotitia lina mambo makubwa sana, tena marefu sana. Kujificha kwa mtu ambaye anafanya labda biashara vyake, hataki mawajambawazi yanamvamia njiani. Labda wewe umepata kacheo ka ubunge, watu wanakuonea donge, wanataka kuvamia njiani. Umepata kazi Marekani huko ndio umerudi, watu wanasema ngoja tumuvamie njiani. Umeona, dawa hii ni mzuri sana sana sana, hakuna wa kukusumbua njiani. Unaanza arifu kutoka nyumbani mpaka unafika unakokwenda, au unatoka unakotoka unarudi nyumbani, utafika salama fi idhnillah. Kwanza kabisa mchanga huu na maajabu mengi sana nimeshatoa na bado yanaendelea maajabu mengi na marefu na makubwa sana, na bado tutafundishana mengi na marefu sana. Kwa wale wa Mwanza, kama unataka mchanga wa Dar nakuletea, unataka mchanga wa kaburi ya Dar es Salaam nitakuletea. Manake huku wanakufaga wengi wenye abahera huku wapo. Umeona, unataka labda juisi ya kutoka Kariakoo nakuletea. Umeona, kwa wale walioagiza pete, pete zenu zinakuja tarehe 21 hii tayari itakuwa Mwanza tarehe 21, 22, 23, 24, 25 ninge Mwanza. Naenda Musoma 26, 27, 28, 29, 30 Musoma, ninge Musoma. Narudi tena kwa wale wengine watahitaji kuniona wa Mbeya, na wao wajiandae. Kama mtakuwa wengi pia naweza nikasongesha kufika Mbeya. Asante sana. Katika kujificha kwa kutumia mchanga huu, nenda katika kaburi ambalo limetumbukia. Naweza kuwa yumo mtu au walimchukua akamsukule au namna gani, mradi nyinyi mlilililia na unajua ni kaburi na lina muda mrefu. Kwa hiyo hata kama walifukia ka kitu kingine, lakini yule atapokufa kule Gamboshi kwetu huwa wanamrudisha kwenye kaburi lile lile ambalo walilichimba mwanzo, wanamweka mle mle. Asante sana. Usiulize wanachimbaje, wanamwekaje, nenda na wewe kajiunge huko, watakuelekeza tu. Duniani kuna maarifa. Wewe unaweza ukasema una maarifa, lakini kuna watu wana maarifa. Mtu anaweza akamtengeneza sisimizi akakuwa na akamtuma na akaenda kama radi kama upepo. Umeona? Unaweza ukaamini kwamba pigi kama pigi hii ya mti wa nini hili linaitwa kwa mlenda ule wa wima ule, una uwezo wa kuusuka na ukautengenezea na sindano mlenda huo huo, ukaweka pigi zake chini na ukaamrisha wakaja simba. Pigi za mlenda, mlenda huu tunaoudharau. Unajua pigi za mlenda na pigi za nani yule anaitwa ile wanakandamiza ni mboga lakini ni chungu, inaitwa nini ile? Mgagani. Zina mambo makubwa sana. Vitu vinavyoliwa vyenye maajabu: mgagani, mrenda, mbaazi. This is three white dent. Hizi noma sana, ni vitu ambavyo ni hatari sana. Mzizi wa mlenda unaweza ukamtuma simba na kaenda kufanya mambo ya hatari zaidi. Ila hii siwezi kujifundisha kwenye media kwa sababu watasikiliza mpaka wengine na akili mbaya mbaya, wanaweza wakafanya mambo ya vurugu sana, lakini ni hatari sana. Ila hivi vitu vyote ninavyovitoa navitoa kwenye buku langu moja, vinataka sasa niliwatengenezea na nyinyi buku hilo nilikombaini, ili mtu anaye anunue hilo libuku hilo, lenye matatizo hilo ni kitabu hilo nitaliuza 4 minutes, yani milioni 5 kwa anayehitaji. Lakini ni kitabu ambacho mimi nimekinunua milioni 35 jumla kukisafirisha. Yule mtu akaniambia uweze kukifikisha na kusafirishia kutoka Zanzibar mpaka kwenye bara. Hapo tukipiga mahesabu inakuja milioni 36, lakini mimi nitakupa kwa milioni hizi 5. Kina maajabu. Bado hakijatoka, lakini baadaye kina maajabu. Na sikiuzi kwa umri wa miaka 30 mpaka chini. Ninaanzia 35 o'clock kwenda mbele. Asante sana. Tunarudi kwenye kaburi lililotumbukia. Unajua tunagusia hapa, tunagusia hapa ili kusudi kila mtu aweze kupata idea. Unajua katika uganga au tiba asili huwa ni uvumbuzi na utafiti. Wewe mwenyewe hata bila kufundishwa unaweza ukachukua kitu fulani ukakitafiti na ukapata kitu fulani. Sasa ndio huo uvumbuzi. Sasa unatakiwa ujiongeze kama redio ya mbao. Yaani unapokuwa umeelekezwa kitu lakini unaweza ukakitranslate. Mimi nilienda sehemu fulani mbali sana kule, na kijana wangu mmoja ambaye nataka nimtambulishe hapa kwenu leo, niwaonyeshe ni sura lake na namba yake ya simu. Tumeenda sehemu tukafundishwa dawa ya kama kamwizi kameiba, halafu kanajaliwa nyuki, nyuki zinajaa kabisa mwili mzima hivi. Hiyo dawa sipendagi kuitumia kwa sababu mtu unatoa eti 200,000, baba nimeibiwa. Halafu mtu mwingine anakuja anakuambia eti nimeibiwa simu. Umuloge huyo mtu aliyeniibia simu apate busha. Sasa simu si labda akashikwa tamaa. Unajua vitu vingine unavisamehe. Tunafanya kazi zile kubwa. Angalia mtu kaiba simu. Ukimkuta hiyo hela akaiba saa 4, kauza tayari saa 4 hiyo kashapata na mteja kauza. Halafu baadaye saa 9 ukimwambia aisee ndugu yangu niazime jero, hana hata 100. Sasa ukamloge busha mtu kama huyo, unapata madhambi ya bure. Unamupa kamuziko ka zombi. Halafu sasa hatari sana kwa kweli, wananchi wana hasira. Ukimfumania mtu kama huyo pala atumkadimika basi makonde pako mkate ni mkono. Umemkamatia kwenye kazi yake. Lakini sasa mtu mfano kama kaibiwa na miezi 3, 4, 5, anakuja katika hii miezi ya hapa katikati, hilo limwizi limeshaibia wengine, utampiga pigo wewe, halafu hilo pigo halitoenda, yani ataenda kumlipa mtu mwingine. Baba, jana nimekuibia kale ndio kako baba yangu, nisamee, lete 1,000,000. Anamlipa 1,000,000 na kale ndio kanarudishwa, kapata faida mwingine. Alafu sasa wewe ulioibiwa TV mwaka jana uliyefanya umeambulia patupu, na kamganga umekapata 50. Kwa hiyo umezidi kupoteza mara mbili. Kwa hiyo inatakiwa kuwa na uangalifu, wataalamu tuwe na jinsi ya kuweza kuangalia. Ni mfano kama kuna kamtu kamoja kalikuja kwangu kananiambia, bwana babu, mimi nataka nianze kutunga vitabu, naomba tuungane tufanye. Sasa nikashangaa tutaungana namna gani? Sasa baada ya kukataa, sasa kanakuwa kanasema kwenye mitandao sasa, mimi na kitabu fulani nimekitoa kina mambo mazuri, sio kama wale wanaotoa vitabu halafu vinakuwa vinajirudia rudia. Tarasimu moja unaweza ukaifanyia kazi 100. Ule tunaitaga ni ushamba wa elimu. Mti mmoja, mti kama mti mmoja mfa usiku, unaweza wewe ukaujua unatibu hiki, mwingine akajua unatibu hiki, wewe ukajua unatibu magonjwa 6, leo ukatoa kwenye kitabu hiki ugonjwa huu, kwenye kitabu kingine ukatoa ugonjwa mwingine, lakini mti ni mmoja. Sasa mshamba mmoja anakwambia mimi vitabu vyangu sitoi kama yule anayetoa kila siku vitabu vyake vinajirudia rudia. Hebu uliza Tanzania nani anayeongoza kwa kuuza vitabu vya tiba? Babu Haji ka utaweka vema. Naye anaongoza kwa kuwa na vitabu vingi, halafu konki. Ka Babu Haji. Naye anaongoza kwa vitabu vinavyouzwa bei ghali. Ka Babu Haji. Tukipangwa sura zetu kwenye kale kama kakupigia kura, mimi nitapata zote. Kanaamka tu kama mtu kingine kanaanza kusema sijui nini. Anasema kitabu cha Barahati cha kwake, kwani alikitengeneza yeye, aje hapa tumjibu. Hao hao wanaungana na mtu twingine tuna wenyewe tunajiita tu babu nani sijui. Wanakuwa wanatengeneza kikosi chao, wanaenda makaburini. Wakienda makaburini eti wanamuita jini. Jini mwenyewe anaitwa ni mtu. Kanatoka mle kaburini kanajikunguta mchanga, mtu anakimbia na acha hela, wanachukua. Bado wanatumia jina la Babu Haji. Ila siku nikivaa kofia ya chuma ndio mtajua Babu Haji ni nani, kwa sababu unajua hizi elimu sawa, akili yako tumia, lakini ukitumia ujanja mwingi, siku watu wakikugundua utajiona kama mavi. Kula kidogo lakini kimfanyie mtu kazi, halafu hicho kidogo kiendelee kuwepo. Umeona sasa mambo hayo? Mimi ni mfano, Kuna watu wanasema nina pete za miujiza sana. Pete yenyewe unanunua kwa Masai shilingi 3,000. Alafu unampiga mtu milioni hizi 3, 1.5, wengine mpaka wametoa 7. Umeona? Sasa basi zifanye kitu cha kweli. Hata kama umempa mtu kile kitu, lakini kiwekee kitu ambacho husika. Mfano mimi naweza nikachukua pesa kama hii. Hii ni buku jero moja hii. Hii. Nikakwambia bana, mimi ninauza hela, lakini hela yangu ina miujiza. Nitakuuzia hii hela ni 1,000. Kwa hiyo huyu anayeuza pete za shilingi 3,000 za Masai, lakini akauzia watu kwa milioni 3, yuko sahihi. Lakini ile pete iwekemo kile kitu basi husika ulichosema kimo. Umeona? Babu Haji anauza pete kwa 100,000. Lakini pete hiyo hiyo nimeichinjia, nimeifanyia kisomo, nimeialika, ndipo imekuja kwako. Ndiyo maana hata kama wale wakina nani, wale marafiki zangu wa Kongo wanafuataga tu kila siku pete, lakini kama haifanyi kazi hawezi kurudia. Akina Bosweli kule Bunda, akina Bosweli wale marafiki zangu, umeona? Na pete za sasa hivi zina mambo ya hatari kupindukiza kiasi. Asante, ngoja nirudi kwenye mada yako. Majasho ya Dar es Salaam nayo hatari. Kaburi lililotumbukia pamoja na ndulele. Ndulele yenyewe nenda katafute turatura, jina lingine ndulele, jina lingine wanaita matura mkisukuma. Umeona? Wengine wanaita, wengine wale ukifika Tabora ukikata hivi kona moja, kona ya kwanza ile kona ya pili pale wanaitaka nzilimezi. Unaona? Ukienda Bariadi kule kwetu Mkololo mpaka nani pale niyo na hiba wanaita na wenyewe nzilimezi. Umeona sasa? Kwa hiyo unachukua hivyo vitu viwili, kaburi lililotumbukia, ndulele ile manini yake ile, unakandimija mule ndani mchanga ule, ukandimije mule ndani. Utaratibu wa kuchukua umeshamnani. Kama hujajua utaratibu wa kuchukua, rudi namba 1. Kasome namba 1, itakuelekeza ni jinsi gani unaweza kuchukua huu mchanga. Lakini sasa huu wa kukadimija humu, inatakiwa uchukue ukiwa umefunga macho namna hii, unasema nakubeba wewe, nataka ukafanye maajabu. Yeyote atakayekuja kwa nia mbaya, anataka kunijambazia, anataka kuniteka kwenye mji wangu, anataka kunifanyia mambo mabovu, akifika kwangu apotee. Kwanza hicho. Au ninako mfukoni ka kitu haka, ninabeba kamari kangu, watu wananijambazia wasinione, wanaona nimeshapita zamani. Umeona vitu kama hivyo. Nisiliwe mashaka na mtu yeyote jamani, nina kamchanga kangu kahalali, unaweka, unakachukua kale kamchanga, unakuja nyumbani tena, usije ukasema hivi nimefunga macho, ukasema je umefunga macho, uko kwangu na kali, unafungua tu macho yako, ukishatega kaburi lile mgongo, unakuja moja kwa moja mpaka nyumbani. Ukishafika nyumbani, tafuta kakitambaa keusi kale kandulele kako, kama haka ndiko kanaitwa kandulele, akaenda akamzogoni buja hange maswali. Unajua watu wengine wanauliza maswali mpaka unakeleka. Anakuuliza eti babu Haji, kitunguu saumu nakipata pateje huku kwetu havipo. Kwa sasa nikuletee. Ndio maana mnachosha mpaka mnasababisha watu wengine ambao wana simu za msingi hawapokelewi. Mtu anaweza kapiga simu nasema ndo wale wale, kumbe mtu ana swali la msingi, unaacha kupokea simu unaendelea na mambo yako mengine kwa sababu ya watu wenye maswali kama hayo. Mtu anapiga simu anakuambia babu na kitabu cha Shikere, lakini hebu nisomee kuanzia mwanzo mpaka mwisho labda nielewe vizuri. Sasa what is my name? Soma kitabu chako ulichonacho wewe. Umeona? Soma kuanza mwanzo mpaka mwisho utaelewa. Ambapo hujaelewa sasa unajua kwamba ukikirudia mara tatu kitabu kinakaa kichwani, unaweza kufanya jambo na likawa. Lakini ukikurupuka tu, wengine anakuuliza Sheikh Haji, hapa nimeona majina haya bila hatia, lakini sasa majina yenyewe siyajui kuyasoma. Haya, angalia mbele yake, si yamesoma yameandikwa Kiswahili. Na kama siyawezi je, sasa utasoma ile mshuru utajile. Mambo ya kusoma achana nayo, fuatana na miti. Usifate kitu ambacho haukiwezi. Ndio maana tunaambia kwamba utaalamu unatakiwa kwanza uwe makini na kitu unachokifanya. Unaweza ukamwoverdose mtu akafariki. Kuna bwana mmoja sehemu moja pale Kahama panaitwa nani, Isaka. Ni mganga, Kaona halititi, sasa halititi akaifananisha na nini? Na kibiriti upele. Akajua inatoa mapepo. Sasa akamkorogea mgonjwa kwenye asali. Kunywa. De nusu hiki kombe ta. Mgonjwa halifariki. Sababu ile ina moto. Ndio maana naambiwa hata kwenye tiba kiweke kidogo tu. Kwa hiyo vitu vya kufananisha ni vibaya. Wabeja sana. Kuna mwingine nikamwambia kusoma nani mara nyingi kama hivi mnavyosikiliza sisi tunaofundisha, unapomfundisha mtu kitu mwambie na madhara yake. Mfano kama anayesoma abjadi. Abjadi nilipigaga siku moja mara nyingi sana nikapitiliza kiasi nilichoambiwa, nyumba ilipata ufa. Umeona sasa? Ukishachukua sasa ile mchanga ukatia mle kwenye hicho kidude hicho, nini hicho kitola, huku umefunga macho. Ukimaliza unachukua kitambaa chako cheusi unakapiringisha kale kagoru, halafu unaweka karugobi hivi, yani kama unataka kufunga unaegesha, kama unataka kufunga unasema sasa, kuanzia leo nataka kadha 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 kadha. Nde unadenya, unaweka kafundo kabili, nde unadenya. Ukishamaliza katupie nyuma huko, fungua macho, halafu ndipo ugeuke ukachukue kale kadude. Ukizika kwenye mlango wako, hakika kajambazi kamwizi hakaingii. Cha kwanza, ukizitengeneza nyingi ukazungushia kwenye shamba lako, kamwizi kakija kuchukua, njoo unikate kidole cha kushoto cha kulia, kwa sababu sinatumia kula. Umeona? Kwa hiyo ndiyo hivyo. Ukitia mfukoni pia, hata kama utatembea usiku, utatembea mchana, wale watu majambawazi, wachawi wachawi wale hawato kuona. Asante sana. Sina mengi ya kusema. Tuendelee kwenye makaburi mpaka tutafika hata namba 50. Lakini mkumbuke kwamba tuna episode yetu ya ukweli kuhusu majini. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama umesikirabu, umeraiki na kucomment pia, asante sana. Tuwe wengi. Kadri tunapokuwa wengi ndivyo mnaponipa hasira ya kutoa masomo konki. Nafikiri mnaona wenyewe. Waweja sana.